Kitu gani kilikuwa kinakusumbua na baada ya kutumia dawa kikawa hakikusumbui?
Kwanza ni vidonda vya tumbo.
Mm.
Vidonda vya tumbo vinanisumbua kiasi kwamba nilikuwa nashindwa kula baadhi ya vyakula.
Mm.
Changia pia na hii changamoto yetu, inabidi mtu ule,
Mm.
lakini sasa vidonda vilikuwa vinakuchanganya, unashindwa hata kula.
Leo unasema ni siku ngapi? Yani ni mwezi mzima au ni mwezi na nusu au vipi tokea utumie dawa uliopewa hapa?
Dawa nilianza kutumia tarehe 5 mwezi wa 9.
Tarehe 5 mwezi wa 9. Okay. Hadi leo ni siku ngapi?
Leo inakuwa ni siku ya 29.
29. Mabadiliko ya mwili wako yakoje?
Kuhusu mabadiliko bado sijaona mabadiliko makubwa sana tofauti, ila ninavyoona tu ni kwamba ule uchovu sasa hivi kidogo umeondoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wakati natumia dawa zile nilikuwa napata sana uchovu.
Mm. Umeondoka kwa asilimia ngapi?
Naweza kusema kwa asilimia, kwa kukadiria labda asilimia 80.
80. Mm-hmm. Nguvu yako ya chakula ikoje?
Kwamba yani jinsi gani ninavyokula.
Yaani nguvu imeongezeka, nguvu imepungua, appetite ya chakula ndo swali langu ilikuwa hilo.
Kuhusu appetite ya chakula ipo, nakula vizuri, sina changamoto kwa upande huo.
Mm. Mm-hmm. Kwa upande huo una changamoto. Umesema hichi ni kipimo cha pili, si ndio? Halo. Nzuri, habari yako? Salama. Nipigie baada ya dakika 10. Mm. Mm-hmm. Kuna habari gani nyingine ambayo unaweza ukaniambia? Eh?
Yaani habari ya kuhusu changamoto,
Kuhusu afya yako, changamoto na kipi unaona?
mimi ambacho bado kinanipa changamoto ni wasiwasi.
Hofu.
Ndio. Kwamba kutokana na ule upande wa pili tuliokuwepo, inabidi kwanza nisitishe kwa sababu wakati nimeanza kutumia hii dawa na wakati vidonda kama viliharibika sana kwa kasi, tumbo linauma sana kidogo.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikabidi kwanza niziache niendelee na hii.
Mm.
Niliendelea na hii nikaona sioni tena ile changamoto kwa wakati ule.
Mm. Mm.
Yaani hofu yangu ikabaki kwamba je, inaweza kuniletea shida kiasi gani, kuzingatia pia watu wanavyosema kwamba
Mm. Wewe una umri wa miaka mingapi?
mimi na miaka 28.
Uelewa wako haukutoshi kujua zuri na baya ni lipi?
Mwili wangu unanitosha, lakini kutokana na sasa tulikuwa tunaamini kwamba katika hospitali zetu ndio tunaweza kupata majibu yanayoeleweka.
Kwa hiyo sasa hivi unaamini kuna hospitali zenu huwezi kupata majibu yanayoeleweka?
Kwa mfano kama na siwezi kusemea hivyo kwa 100% kwa sababu nao pia wanajitahidi kwa jitihada zao.
Mm.
Lakini pia hata wakati changamoto ya vidonda vya tumbo zilianza,
Mm.
nilienda pale Kuchukulia huduma.
Mm.
Nikamwambia jamani, nimepata changamoto hii baada ya kuanza huduma.
Mm.
Akaniambia hiyo huwa haihusiani kabisa na
Mm.
hizi dawa tunazokupa.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi wewe nenda kwenye hospitali ukaangalie vipimo vyako hivyo vimekaaje, wakupe dawa.
Mm. Mm.
Nikatoka pale nikaenda kwenye maabara fulani nikapimwa, wakanipatia dawa.
Mm. Mm.
Ile dawa nilivyotumia ikawa kwa kipindi kile ikawa sioni tena ile changamoto.
Mm.
Nikaenda nikaenda tena kwa muda tena zikarudi.
Mm.
Nilivyorudi nikawa bado sijui tena cha kufanya, kwa sababu nikiangalia huku nimeshaenda kuhangaika na huku
Mm.
kule nakochukua dawa napo hawana cha kuniambia zaidi ya kwenda hospitali, wao wanahusika tu na kutupa dawa.
Kwani ulipoenda hospitali hiyo, ulipoenda si hospitali hiyo hiyo au dawa nakupa nje ya hospitali?
Dawa ya hiyo
Hizo unazokula ARVs unapewa hospitali?
ndio hospitali.
Sasa unakwambia nenda hospitali, kwa maana kuna hospitali nyingine inatakiwa ikupe dawa au na maana gani?
Yaani maanake
Hebu nifafanulie.
yaani hapo labda kwenye kueleza ni yaani alivyoniambia vile kwamba ni sio kwenye kitengo chao cha
Aha, yani kuna kitengo kingine pale pale hospitali.
kinachohusika
Kama una magonjwa mengine inabidi uende kwenye kitengo kinachohusika na magonjwa hayo.
ndio
Mhm. Kwa hiyo wao kazi yao ni kukupa dawa, ila changamoto zinazotokea ukaende kwenye kitengo kingine.
kazi yao
Kulikuwa kuna ugumu gani wa kwenda kwenye kitengo kingine?
nani mimi
Mm.
kwenye kitengo hicho kingine kulikuwa hakuna ugumu wa kwenda, ila shida ilikuja kwamba kwa nini nimeanza huduma yao ndo nikakutana na changamoto hiyo, alafu wao wakaniambia kwamba haihusiani.
Mm. Ah, kwa hiyo walitakiwa wasikwambie haihusiani.
Wao wangeniambia tu kwamba bana, hizi labda zina changamoto hizo, lakini kazitibu tu uendelee na maisha.
Mm. Kwa maana hiyo lugha waliotumia haikukufurahisha.
Wakati napitapita kwenye mitandao nikakutana nayo hilo, ndo nikaanza kufuatilia, nikaona inafaa wanaweza kutusaidia.
Mm. Mhm. Okay. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kiukweli sifahamu, sijawahi kupima grupu ya
Okay. Na hapo unaishi Dar es Salaam sehemu gani?
hapa naishi Dar es Salaam Mbezi, kwenye eneo la Kimara.
Mbezi. Mimi ningeomba kesho ungeenda kupima grupu la damu. Mm. Hapa faili lako wanalo?
Ndio vipi kadi
Kadi uliwaachia vijana.
ya ile ya kule?
Mm-mm.
Hapana, ile bado sijaona.
Hujaja nayo.
Hapana,
Hebu nisaidie hiyo ka pime grupu la damu na wingi wa damu, afu nilete na ile kopi ya ile,
nije nitoe kopi afu nilete.
niletee kopi yao, kopi huku na huku niletee, alafu uje tuone, kwa sababu hapa imebaki wiki sana, kama asilimia 90 hivi. Tuone tunafanyaje ili tuiflash damu kwa haraka, ili wiki inayokuja. Leo juma ngapi? Leo Jumatano, si ndio?
Ndio.
Jumatano nyingine tupime tu tumemaliza hii biashara. Ila upige picha, printi kipimo cha kwanza na cha pili,
Kile cha kwanza niliprint nilikiacha,
ukiacha printi na hichi waweke, ili tuone nini cha kufanya.
na grupu ya damu anapima wapi? Maana kule sina
Mahospitali hizi ndio tena shilingi 5,000 nafikiri, hata 5,000 sidhani, lakini kipindi cha nyuma mimi nilipima 5,000. 5,000 nafikiri utaikosa.
5,000 sitaikosa.
Kwa hiyo nenda unawapa wanakupima. Inaweza ikawa chini hapo, sina uhakika, nisemi uongo, sina uhakika wanapima kiasi gani, lakini sio pesa nyingi kiasi kwamba inaweza ikamfanya mtu asipate. Wewe tenga, nenda na 10,000 labda, ukiwaambia kupima wingi wa damu na group wanaweza wakakusaidia.
Wakanisaidia.
Nadhani haitoisha 10,000.
Sawa.
Haitoisha 10,000.
Wingi wa damu pamoja na
Na grupu la damu, wingi wa damu pamoja na grupu la damu.